Mei 13 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Mwananchi wanasema Manchester City ilivyobeba ubingwa Uingereza, hiyo ni habari ya kimataifa. Lakini pia Simba Yanga bado bado sana kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo iliahirishwa sasa kurudiwa tena. Twiga Stars Namibia ana kwa ana AFCON. Lakini pia Mwanaspoti anasema Simba yacheza na akili za Kaizer Chiefs kuelekea mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza wa hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Gomes waduaza Kaizer wapige tizi la kibingwa. Manchester United Liverpool ni Alhamisi saa 4 usiku saa za Afrika Mashariki, Old Trafford. Hii ni mechi ya kiporo iliahirishwa kutokana na mashabiki kuandamana uwanjani. Nabi aongeza ufundi wakiwa tayari wapo kule kusini kwa ajili ya mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini kwa habari nyingine wakisema piga debe Neymar amtaka Ronaldo wachezi wote timu moja kule kule PSG. Hiyo ni habari kubwa zaidi za kimataifa. Lakini pia gazeti la Nipashe anasema Simba Sports Club yatamba kuishangaza Afrika ni katika mechi dhidi ya Kaizer, lakini Gomes pia alitolea jicho FA Cup katika hatua ya robo fainali. Yanga yasaka makali kule Mtwara dhidi ya Namungo. Gazeti la Uhuru anasema Simba ipo kamili kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza robo fainali dhidi ya Kaizer Chiefs. Idadi mabao ilishinda Tanzania dhidi ya Burundi kufuzu BSA AFCON. Lakini pia wasanii kunogesha maonyesho ya Sabasaba. Hussein shabiki Yanga awekwa makumbusho ya taifa, zile nguo zake sasa zimewekwa katika makumbusho ya taifa. Kikosi ufukweni chaongeza makali pale Zanzibar. Jamvi la Habari akisema Yanga na Mungu sio wepesi, tutapambana kupata matokeo. Haji Manara waita wachambuzi wa soka takataka. Hiyo habari imekuwa shari kwa kubwa zaidi. Lakini Didier Gomes, Simba haiachi kitu msimu huu. Gazeti la Majira akisema Mkwanja kunogesha ushindi wa Simba bondeni kule dhidi ya Kaizer Chiefs hatua robo fainali. Lakini Mtibwa mambo magumu VPR, Polisi ngoma draw. Hizo ndizo habari kwa uchache kutoka magazeti kadhaa ya habari ya michezo hapa Tanzania. Endelea kuenjoy kukaa hapa hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi za soka Tanzania na nje ya mipaka.